Kwamba labda utafanya hichi, utafanya kile, lakini utekelezaji unakuwa unasuasua. Katika CUF hii mpya, labda hili mmekuwa mkifanyaje, mmelipangaje labda katika kuona mnarejesha matumaini kwa watu wenu?
Sisi kwa kweli tunapozungumza, tunapofungua matawi, tunapotoa ahadi, kwa ufupi zinakuwa ni ahadi zenye kutekelezwa. Na sasa hivi hii CUF ya sasa, maana CUF ndio ile ile, ila kuna kauli mbiu tu ambayo kwa tumeibadilisha kidogo baada ya ile haki sawa kwa wote, tumesema haki sawa kwa wote na furaha kwa wote.
Kwa hiyo mnakuwa mnafanya fanyaje kuona kwamba hamwapi watu matumaini, lakini matumaini yenyewe ikawa ni hewa?
Tunawapa matumaini kwa sababu kwa sasa hivi hichi chama yani tuseme ni kile kile, lakini bado ni kichanga. Kwa hiyo mtu akipewa tamaa kwamba utakuwa kiongozi, in fact anakuwa kiongozi kweli, inakuwa si ahadi hewa, tunakuwa tuna ahadi ambazo kwa tunazitekeleza.
Kwa hiyo kuelekea 2020 sasa, CUF inajipanga vipi kuona maskani nyingi zinakuwepo, matawi yanakuwepo na mnashiriki katika uchaguzi kukiwa na nguvu kama ile tuliyozoea CUF wa zamani?
Aiwa. Sasa kwa vile sasa hivi ndo bado tuko katika harakati na tunajiandaa taratibu kidogo kidogo. Kwa hiyo kwanza tunaanza na kushajihisha matawi, na lengo letu na tamaa yetu tunayojipa ni kwamba 2020 tutaingia kwenye uchaguzi na tukuwa tumeshajipanga na tumeshajiandaa na kuwa na viongozi wazuri na makini kabisa.
Kama una wito wowote wa kuambia wananchi wa Zanzibar, Tanzania kwa jumla na kwingineko duniani ambako wanatuangalia.